Mbona kama uko sawa? Kwani una tatizo gani? Hivi unajua sipendi kabisa kukuona ukiwa kwenye hali hii.
I know mke wangu, unajua hata mimi pia sipendi kuwa katika hali hii kwa sababu huwa nakudisappoint sana.
Sasa ni nini shida? Yani hauna amani kabisa. Au kuna tatizo? Okay, usijali mume wangu. Tuendelee tu kumuomba Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa baby.
Unajua kuna kampuni moja ya vipodozi. Hiyo kampuni ndo naipigania sana sasa hivi. Na kama nikiipata, nikifanikiwa kufanya nao kazi, maisha yetu yatabadilika sana. Kwa kweli inaniendesha kiakili, kifikra, yani naomba sana Mungu niweze kuipata. Na imani ndoto zetu zitatimia.
Basi, usijali mume wangu. Tuendelee kuomba Mungu. Kila kitu kitakaa sawa. Tujipe muda. Cheka ufurahi.
So, umeniwekea maji chooni?
Yeah, nimeshakuwekea maji muda mrefu tu, yani nisema nakuona tu umesinzia, yani hata sikuelewi mume wangu una shida gani.
Basi acha mimi nikajimwagie.
Basi kajimwagie. Kuandalia chakula.
No.
Kwa saa.
Nikaoge nije tupumzike.
Yes. Utaniua kwa hizi raha mtoto.
Kwa nini mume wangu?
Kwasu kwasu.
Okay, I'm waiting for you baby.
Yes, hello. Naam, ni mimi. Ah? Sawa, sawa, nimekuelewa bosi wangu. Haina shida. Sawa bosi, haina shida, haina shida. Sawa, nimekuelewa bosi wangu. Bila shaka bosi wangu. Yes. Asante Mungu. Sabra. Hey, yani hauwezi kuamini nina furaha ile mbaya. Okay, nisikilize sasa. Wale jamaa wamekubali proposal yetu na wamesema kwamba wako tayari kufanya kazi na mimi. Babe, serious, hauwezi kuamini, yani mwenyewe hapa ni kama vile nimechanganyikiwa kwa hiyo furaha ambayo niko nayo. Okay, fine. Sasa cha kufanya sawa, andaa chakula vizuri. Leo nitawahi kurudi baada ya masaa 6 tu. Nitakuja ili tuweze kusherehekea ushindi pamoja. Oh, okay baby. Okay, I love you. Thank you God.
Mkataba wetu ni wa miaka 2 na kila mwezi unatakiwa kutengeneza picha za matangazo at least 10. Na kuhusu malipo yako na marupurupu yote yapo ndani ya mkataba wako.
Okay, kwanza nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwako. Niseme kwamba kwa kweli utakuwa umenisaidia sana kwa sababu hii kazi nilikuwa nikipigania kwa muda mrefu sana. Ni kazi ya ndoto zangu.
Sahi.
Na kupelekea hii kazi naona kabisa ndoto zangu zinaenda kutimia. Kwa hiyo hata niseme kwamba asante sana na nikuahidi kwamba hii kazi nitafanya kwa ufanisi mkubwa sana ambao haukuwahi kufikiria. Na kingine niwaondoe tu hofu ni kwamba mmepata mtu sahihi wa kufanya hii kazi.
Asante sana. Pia kuna pre-salary fee imeingia kwenye akaunti yako almost 20 million. Kwa hiyo naomba uanze na hiyo, ufanye kazi kwa bidii na yenye ufanisi mzuri.
Kama nilivyotanguliza maneno yangu ya mwanzo, kikubwa niseme asante sana. Na niseme tena na kuahidi kwamba hii kazi kwa sababu imefika mikononi mwangu, basi kila kitu kitaenda sawa. Sawa, basi mimi naomba niende na hii mikataba kwa natoka kwenda nao, si ndio?
Hiyo unaweza kwenda nayo, hakuna shaka.
Sawa. Shukrani sana.
Asante sana.
Hello beautiful. Poa. I'm so happy. Oh. Kila kitu kiko sawa baby.
Safi.
Unajua na furaha kiasi kwamba siwezi kuelezea furaha yangu.
Lakini kila kitu kimeenda sawa.
Yes, I'm so happy.
Ulistahili hili mume wangu. Unajua umepitia vita vingi sana.
Ni kweli kabisa. Unajua nimepambana sana katika maisha yangu na lengo lilikuwa ni kutimiza ndoto tu, lakini kwa sasa naona kabisa ndoto zangu zinaenda kutimia. But kuna kitu kidogo kinaniwia ugumu.
Kwa nini baby? Mbona kila kitu kiko sawa? Au kuna mahali hapajakaa sawa maybe?
Unajua nataka kutengeneza modo wangu. I mean, nataka kutengeneza modo ambao watakuwa na sura mpya kabisa na watakaotoka kwangu. Sihitaji tena kuwatumia wale modo wa zamani ambao nishafanya nao kazi.
Basi nichukue mimi. Unaonaje?
Chizi hao?
Nastahili kabisa kuwa modo katika huyo mlimbwende ambaye umeplani kumpata.
Hauwezi.
Okay, ila baby, unajua kuna kitu ninacho naweza nikafanya kwa sababu nakumbuka kipindi nipo chuo niliwahi kumwandaa mrembo mmoja hivi na alishinda hayo mashindano. Kwa hiyo naweza nikaongea naye kama utahitaji.
Una uhakika na hiki unachokiongea? Maana ili jambo hilo lina haraka sana.
Kabisa, nikumpigia tu simu. Mbona sio issue?
Okay, basi kama ni hivyo sawa, wewe mpigie simu alafu kesho utanipa information. Kingine nakupa dakika hizi. Nahitaji uandae chakula. Sawa. Kisha wine, then to celebrate pamoja.
Oh wow. Ilo usisahau chakula kipo mezani baby.
I'm so happy. Furahi basi. Andaa chakula. Sawa.
Okay, baby.
I love you.
I love you, mom. I'm happy for you.
Really?
Yeah.
Woza.
Poa, vipi mzee?
Mapicha picha au vipi?
Kama kaa fresh inakuwaje?
Mambo vipi? Fresh.
Niambie.
Sasa mapicha.
Niambie bro.
Vipi mwanangu?
Da fresh, bora tu umekuja unisaidie, kuna picha zilikuwa zinanizingua.
Au jamani mvivu kweli, mtoto wa kiume picha mbili tu za kushinda hizo.
Hata hivyo wewe nisaidie tu.
Hebu malizia picha. Sasa kuna jambo moja nataka nikufikishie.
Naam.
Unajua sasa hivi tunaenda kutimiza ndoto zetu. Tumepambana sana kwa muda mrefu na mwenyewe unajua hustling zetu. Lakini kwa bahati nzuri proposal yetu ambayo tuliituma imepokelewa. Na jamaa amesema kwamba wako tayari kufanya kazi na sisi.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa nataka tusaidiane, kuna ushauri.
Okay. Basi hamna shida kaka, mimi nadhani wewe ungenielezea tu ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya.
Tunahitaji modo.
Modo. Vipi kuhusu ambao tupo nao tayari? Nikizungumzia Melissa.
Huyo hapana.
Au hata yule Batuli.
Hapana, unajua tunahitaji kupata modo mpya, tunahitaji kumtengeneza mtu ambaye anaweza akatusaidia au baadaye, kwa sababu unajua tukitengeneza modo kwetu mwenyewe ina maana tutakuwa tunaweza kumtumia kwa kazi zetu wenyewe. Ushanielewa, tukiachana tu na kazi hii. Unajua ukiingia mkataba na mtu ambaye unamtengeneza wewe mwenyewe kunakuwa kuna respect kubwa sana. Na natumaini kabisa kupitia watu wao tunaweza tukafanya kazi vizuri.
Sawa, mimi nadhani tupitie hata hizi namba baadhi ya watu ambao tumefanya nao kazi. Nikimaanisha hata baadhi ya wateja wetu tunaweza tukapata mtu mpya nadhani. Basi kaka, nadhani kwa nini tunatakiwa tushirikiane. Mimi pekee sitoshi.
Sawa, mimi tutasaidiana. Basi utanijulisha kinachoendelea.
Hamna noma, hamna noma.
Sabra. Okay, niambie.
Shoga yangu, unazidi kunawiri tu.
Nanawiri wapi yani shoga yangu? Mambo tu kawaida, najiona tu kawaida.
Unapendeza sana. Basi nimekuita shoga yangu, shemeji yako.
Kafanya nini? Kakuchiti?
Aka, ataanzia hapa. Hiyo simu unaiona ni simu ya hela.
Wewe usiniambie. Yaani mimi ukianza kutaja habari ya hela nachanganyikiwa, yaani napagawa kabisa. Hem, niambie hiyo dili ya hela.
Twende tukaongelee ndani. Karibu sana nyumbani baby.
Asante.
Za siku.
Salama, yaani nimekuona badilika. Sio kama zamani chuo. Nakumbuka ulikuwaga mwembamba, sasa at least nyama nyama.
We, ndoa hiyo. Mambo ya ndoa hayo.
Sasa ndo ndoa inaonekana imekukubali.
Sana baby, yani sana. Na enjoy sana kwenye ndoa yangu, na furaha.
Okay, sawa. Bora nimepafahamu siku nikiona ni vipi vipi.
Oh. Honey.
Hey, babe.
Yes, honey.
Sawa.
Oh.
You okay?
Mwah. Mwah. Baby, huyu hapa rafiki yangu. Huyu hapa anaitwa Kendi. Ni yule rafiki yangu nilikwambia anafanya zile issue za umodo.
Yeah.
Yeah, Kendi huyu hapa mume wangu. Mnaweza sasa mkaongea, labda niwaache.
Yeah, it's fine.
Okay.
Haya baby, baadaye.
Okay, baby, bye.
Oh, kama alivyokuambia Sabra, mimi naitwa Chande, ni photographer. Lengo la kukuhitaji wewe hapa ni nimepata deal kutoka katika kampuni moja ya vipodozi. So nilikuwa nahitaji wewe uwe kama model kupiga picha katika hiyo kampuni. Na kwa jinsi nikikuona unastahili hizo sifa.
Bila shaka mkaka mpige picha.
Okay, so utanipa simu yako nikutumie baadhi ya vitu kwa email, mikataba pamoja na vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Yeah, password please. Okay. Done. So utapitia kila kitu hapo, alafu kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho unahisi hakiko sawa utanifahamisha. Na kwa upande wangu nitakupigia simu. Thank you.
Mbona haraka hivi? Eti shemeji. Mbona haraka? Alafu hata hujaweka vizuri chini yako.
Oh.
Unaenda wapi?
Thank you.
Unamuonaje?
Nani?
Sio muda wako. Na mnaanza lini kufanya hiyo kazi yenu?
Unamzungumza Kendi? So, unamwamini?
Yeah, namwamini ndio maana nikakupa ufanye naye kazi. Au unahisi kuna mapungufu yoyote anayo?
No. Sidhani, na wala sielewi chochote kwa sababu wewe ndo unamfahamu vizuri kuliko mimi.
Yeah. Mimi namfahamu sana. Namfahamu muda mrefu. Na ni mtu ambaye hana shida, utafanya naye kazi vizuri. Mnaanza kufanya lini hiyo kazi yenu?
Hivyo ni vitu vya mikataba. Sio kila kitu lazima ukijue mke wangu. Sawa. Kuna mkataba, kuna sheria moja inaandikwa. Mkataba hautakiwi kutolewa siri kwa mtu yeyote.
Hata kama ikiwa ni mkeo sitakiwi kujua.
Yes. Au unataka nifungwe? Tafungwa.
Kweli.
Yeah.
Huu ni usiku umeenda sana, lakini natamani tu niendelee kupiga story na wewe.
Sawa, tupige story mpaka asubuhi. No problem.
Kweli.
Yes.
Hey, mimi sina usingizi.
Tulale.
Mimi sina usingizi bwana.
Come. Njoo. Njoo. Mambo fulani.
Story mpaka asubuhi.
Sijakushika unaanza kucheka.
Najua tu nataka kushika hapa.
Basi. Sami, vipi?
Fresh bro, nakwaje?
Fresh. Kila kitu iko sawa?
Fresh, setup iko poa.
Sawa.
Sema nini? Mimi nakuacha kama dakika 20 hivi narudi, kuna kipengele naenda kumaliza mtaani, afu nageuka chapu, nikuja tufanye setup.
Sawa, usichelewe basi nakusubiri.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Take care.
Poa poa.
How do I look?
Unaonekana vizuri. Hata hivyo hii nguo uliovaa itapendeza sana kwenye picha.
Jamani we mkaka. Ina maana hujanipenda au sijapendeza, labda hujanisifia. Au mimi sio aina ya wale wanawake ambao unawataka.
Wewe ni msichana mzuri sana. Na imani pia urembo wako tusaidia sana kwenye kazi yetu.
Okay. Tunaweza kuendelea.
Okay, tena studio.
Ipi nzuri zaidi hapa?
Hebu rudisha hiyo picha. Picha nzuri.
Mbona mimi naona kama ile ya pili ndo nzuri kuliko hii?
Hamna bana. Hebu rudisha tena. Picha nzuri mpaka unapata kawivu.
Kwa nini?
Amependeza.
Anavutia sana kwenye kamera. Anaonekana vizuri.
Ngoja nikamsifie, nimpigie simu, picha nzuri sana.
Wewe tena cha umbea.
Ndio.
Tukiwa umekosea namba au amekosea kutuma. Hello.
Hello handsome.
Niambie, pole bwana, nimeona kuna kitu umekosea kutuma bahati mbaya.
Hapana, sijakosea. Hiyo ni pongezi kwa kazi nzuri.
Hiyo ni zawadi yako, ipokee tafadhali.
Zawadi yangu kivipi sijaelewa?
Punguza pupa basi. Enjoy.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Sabra rafiki yangu.
Hebu acha kunifanya mimi kama mjinga. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu Sabra.
Naomba hiyo simu. Halo. Ah, Shem. Safi, habari. Samahani, nilikuwa na hakiki tu. Ah, usijali, usijali. Ah, okay, sawa basi hakuna shida. Sawa, usiku mwema.
Unaona sasa? Uzani mimi nakudanganya?
Babe. Nisamehe, ni mawivu tu bwana. Nilijua labda unaongea na mtu mwingine bwana.
Ah, bana, hem niache bana. Ah. Mawivu yako hayo yani basi tu. Na mimi unaniuzi.
Oh, Kendi.
Mambo.
Poa, karibu.
Hivi unajua nini? Kila kitu unachokifanya wewe huoni. Nimesababisha mpaka umepokea tuzo ya mfanyakazi bora. Na hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Lakini hautambui.
So unamaanisha kwamba unataka nimsaliti mke wangu kwa sababu yako? Never.
We nawe. Mwanamke wako unamwona kama vile ni mtakatifu sana. Ila mwanamke wako hana utakatifu wowote.
Really? Of course inawezekana akawa sio mtakatifu, lakini ukweli ni kwamba nampenda mke wangu kuliko mtu yoyote katika ulimwengu.
Mimi sina cha kupoteza. Vipi kuhusu wewe? Ha?
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, siwezi kusaini mkataba wowote wa mimi na wewe kufanya kazi.
Kendi, lakini kwa nini unafanya mambo yote haya? Unajua kwamba hii kazi nimeipigania kwa muda mrefu sana.
Najua sasa machaguo ni haya mawili. Unichague mimi tutoke kimapenzi, tufanye kazi, au umchague mke wako mchukuane mkafanye kazi.
Kendi, lakini haya yote hayakuwa makubaliano yetu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Unaongelea nini wewe? Unaongelea nini kuhusu makubaliano? Eh? Haya sio makubaliano tena.
Kendi, please. Kendi. Kendi, sio hivi. Kendi.
Jamani, mume wangu uko wapi? Sio kawaida yako upokee simu toka asubuhi mpaka saa hizi. Chande, una shida gani lakini?
Leo nimeenjoy, yani acha tu. Najisikia fresh nini? Unajua vizuri yani.
Kwa mara ya kwanza nimejisikia vibaya sana kumsaliti mke wangu. Roho yangu inaniuma sana.
Sio mke wako kila saa unamwaza. Mradi uko na mimi una wasiwasi gani?
Siku njema. Nitakupigia simu kama kuna lolote.
Haya poa.
Ulikuwa wapi? Na kwa nini simu zangu ulikuwa upokei?
Nilipata kazi, nilipata mteja alikuwa anahitaji outdoor photoshoot. So I'm sorry, simu yenyewe niliacha ofisini.
Nilipomaliza kazi hujaona missed call zangu na message?
Babe. Lakini si unatakiwa upaswa kushukuru kwamba nimefika nyumbani salama. I said I'm sorry. Umepika nini?
Nani anakupigia simu saa hizi?
Ni Kendi.
Anataka nini?
Kwa sababu simu niliacha ofisini, ndio maana nilipigia sana simu nikuta missed call zake nyingi. Achana naye. So, tukale.
Wake up, wake up, wake up. Come on.
Mimi sitaki bana.
Njoo.
Nimenuna.
Okay, come on.
Nimekasirika. Je, hata siku moja kufanya hivyo, kwa nini leo umefanya hivyo?
Babe, I said I'm sorry. Au mpaka nipige magoti. Come on, babe. Umepika nini?
Sikwambii surprise.
Surprise gani?
Nikuandalie mapochopocho.
Kweli?
Niambie shuga zangu.
Salama za hapa.
Nzuri, yani mnanisusa nyie toka tulivyoachana chuo kweli.
Ndio maana tumekuja leo kukutembelea mwaya.
Mpaka mjisikie.
Shoga yangu. Naona shemeji sasa hivi anabaruza. Mungu ameamua kuwanyoshea bwana. Mambo ni hivi.
Hamna shuga yangu, unajua wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Naamini huu ni wakati wetu. Kwa hiyo acha tule kuku kwa mrija.
Wacha.
Na huyu Kendi anapojua kuitumia nafasi vizuri. Ametrend, ni anabaruza tu huko mtandaoni. Wamekuwa maarufu vibaya mno.
Hivi unajua mimi ndo nimeunganisha? Mimi hapa ndo nimeunganisha Kendi na mume wangu wafanye kazi.
Wewe unawezaje kumuunganisha Kendi na mume wako? Ingali Kendi tunamjua vizuri tabia zake. Binti usije ukalia wewe. Ha.
Hamna bana. Kendi hizo tabia zake zilikuwa ni chuo. Sasa hivi nahisi atakuwa amebadilika.
Amebadilika eh?
Kweli.
Kendi ninamjua mimi amebadilika. Tabia zake kote. Hakuna asiyemjua. Kendi kote anajulikana yeye ni nani. Binti usije ukatulilia, shtuka wewe. Au shogangu unasemaje?
Lakini huyu anapoonekana tu usoni ana kitu. Sema tu unaogopa kusema, tuambie tu shida ni nini?
Hamna, sio kama nina kitu, lakini unajua mume wangu amebadilika kidogo. Kwanza ukipiga simu anachelewa sana kupokea, na pili, yani yuko busy kiasi kwamba akirudi nyumbani ni amechoka ni kulala, lakini naamini itakuwa ni kazi tu zinamchosha.
Sasa unadhani hata sisi tutasema nini hapo? Unafikiri sisi tutakachoongea tutaongea nini? Madamu wewe umemwamini Kendi. Eh? Sisi tunaongea unasema Kendi oh, haina shida. Haina shida.
Mbona mnanitisha?
Hamna.
Hatukutishi rafiki yangu, endelea tu. Utakuwa ndo mlezi wa wana. Kitakulamba rafiki yangu, kuwa makini sana.
Mambo haya.
Tuachane na hayo kwanza. Mnakunywa waini gani waletee?
Waini wapi bwana? Mimi naomba maji tu bwana wewe.
Mimi zaidi Pepsi tu rafiki yangu.
Wewe wakutaka maji wewe sasa hivi.
Shogangu mimi nisaidie maji tu mwenzangu. Hayo mambo ya waini mwenzangu haka nimeachaga huko.
Kweli umebadilika binti. Pepsi au juice?
Pepsi tu rafiki yangu.
Okay, karibuni sana.
Samahani, nimechelewa kidogo, kulikuwa na masuala ya vikao, lakini kubwa zaidi nimekuja kukupa hongera la kwanza, kazi nzuri, mwanzo ulioanza nao ni mzuri zaidi, matangazo yanakwenda vizuri, biashara imeanza kustuka kwenda juu.
Bila samahani bosi wangu.
Lakini pia nimekuja kukuongezea mkataba kutokana na kazi yako iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo nitakupa mkataba wako badala kutoka hapa, na tumekaa na bodi jinsi ya ubunifu wako utakavyozidisha ule ubunifu na biashara itakavyokwenda vizuri, matangazo yatakapotoka kwa wakati, basi tunakuahidi nyumba na gari ili uweze kufanya wepesi katika kazi yako na ubunifu uzidi zaidi.
Kwanza kiukweli niseme bosi wangu mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana na maneno yangu ni yale yale tu ambayo tangu pale awali nilikwambia kwamba kikubwa hii kazi mimi nitaifanya kwa bidii. Na mwanzo tu umeshaanza kuuona.
Ndio,
Na huu ni mwanzo tu, bado huko mbele kuna mambo mengi zaidi yanakuja mazuri.
ndio, tunashukuru sana kwa niaba ya kampuni, lakini pia kuna bonus imeingia kwenye akaunti yako, utaangalia badala ya hapa. Ila yule binti mshikilie sana, watu wanamkubali kwa kazi yake inayofanyika. Kwa hiyo mshikilie, usimwache, tutafika mbali sana. Na kuachia tu mkataba wako, alafu mimi niendelee na majukumu mengine.
Sawa bosi.
Basi nikutakie kazi njema, asante sana.
Basi sawa bosi, shukrani sana.
Hey guys, jamani, mnakaa kunipongeza na picha nzuri, I don't know what, lakini guess what? Mpiga picha wangu mimi kanipiga picha nzuri and yani anatakiwa apewe pongezi, sio mimi tu guys. Yeah.
Oh, karibu. Guys, na surprise yenu. Mpige picha yangu hapa mnamuona? Wait, nini bana? Nitarudi baadaye guys. Soon.
What are you doing? Hivi unajua kwamba Sabla akiona haya yote atajisikiaje?
Sasa mimi Sabra ananihusu nini hapa?
Kendi, akuhusu sawa, lakini yule mke wangu ana haki ya kuniuliza kitu chochote kile kama kiko sawa. Wewe unahisi hiki unachokifanya ni sahihi?
Yaani naona unanipanda tu kichwani hapa. Aya, sema kilichokuleta.
Okay. I have good news. Tumeongezewa mkataba na pia tumeongezewa marupurupu mengine zaidi. So, lengo la kuja hapa ni kukwambia kwamba tunahitaji tuongeze kazi kwa bidii na tufanye kazi.
Hebu nisikilize Chande. Sitaki kufanya kazi na wewe yoyote. Na pia sitosaini huo mkataba. Sijui unanielewa?
What?
Umenisikia?
Okay, Kendi, naomba nisikilize kwa makini. Najua unafanya haya yote kwa sababu ya wivu tu. Anyway, niambie mimi nifanye kitu gani ili uweze kusign a contract.
Hapo sasa tunaanza kwenda sawa. Sawa. Mr. Photographer.
Yaani sasa hivi hali ngumu mwanangu, wasambeni mtu maisha magumu. Yaani sio poa kabisa. Yaani kila kitu kimekuwa nongo mwanangu. Kila kitu kimekuwa nongo.
Wewe washikaji, hebu angalieni.
Poa. Vipi? Du, bwana eh. Udananda huo mwanangu.
Ba kwenda.
Ah, mrembo huyu.
Bonge la mtu yani.
Du, kweli sio poa mwanangu.
Wewe niwaambie kitu.
Sema.
Superstar bana unakuja tu. Unajua huyu juzi juzi alikuwa kawaida tu, lakini sasa hivi kila sehemu. Kendi Kendi. Oya, media zinamfagilia chains, interview kila sehemu.
Umeona mwanangu? Udananda mwanangu, umeona?
Hakika kwenda kabisa yani.
Mwanangu unaweza kanigia namba yake?
Oya, we mchumba chumvi nini? Mtoto kama huyu wewe upate namba yake huyu.
Eh?
Jana.
Hawa ni mademu wa vibosile, watu wenye hela.
Eh.
Milioni 1 wako sio kitu.
Mimi nitauza mapoli Kisarawe huko na mapoli Kisarawe huko nitaenda kuuza dawa mapoli.
Mwanangu hapa una nini sasa wewe? Wewe utauza dafigo. Mimi nakushauri tutafuta hela, si vijana. Wademu kama hawa. Wewe atakupa ugonjwa wa moyo bado kijana hapo.
Kwa udananda sema mwanangu.
Waambia basi sio AI hiyo.
Wewe yai, hebu angalia. Oya.
Ah, mtoto mzuri kweli jamani.
Sio tukawa tunajidanganya na yeye, sema uhakika.
Umeona mzigo?
Umeelewa?
Ah, mali imetulia.
Kwenda yani.
Mimi mwanangu nitauza mapoli hapa.
Tutafute hela.
Eti atauza mapoli. Utauza mapoli?
Eh, Kisarawe mapoli huko sasa watu wanajikatia mapande huko.
Sema nini wanangu? Tafuteni hela. Mademu kama hawa tawala sana. Tutakuwa tunakaa tunapiga story tu hapa kijiweni huo. Tafute hela alafu tunaendelea kukaa hapa.
Kwa kweli wanangu bongo nyoso.
Mimi naingia kati hapa.
Hamna noma.
Basi poa mwanangu. Wewe sema mwanangu hiyo kazi mwanangu hiyo.
Tafuteni hela, mademu wazuri mtawaita shemeji.
Pambania namba mwanetu.
Ah, namba wapi?
Wewe tena.
Mimi nampigia simu hata hapokei, na wala sio kawaida yake unajua.
Kwani muda wote unampigia nani shoga?
Nampigia Chande. Mimi hata hapokei simu, sijui atakuwa yuko busy. Mungu wangu naomba unisaidie, hiki ninachokifikiria kisitokee.
Pole rafiki yangu, usifikirie vibaya, inawezekana yupo kazini tu. Acha kufikiria vibaya.
Na wewe Leila bwana. Kazini? Yaani nyewe kusoma mjui hata picha muone. Kazini. Mapicha picha mtandaoni hayo kila siku tunayashuhudia. Wawili wakiwa chumbani mara nyumbani wako live, eh? Mpaka mwambiwe amuoni.
Kwa hiyo umeamua kunivunja moyo kabisa.
Hamna moyo, mimi hata sikuvunji moyo. Mambo yanaonekana kwa macho kabisa. Chande anakuchiti.
Kwa mimi ndo naonekana na kuvunja moyo wakati mambo yanaonekana kabisa hapo Kendi ndo anakuchukulia bwanako.
Bwana, jipe muda.
Kweli ajipe muda.
Hivi wewe mwanamke wako anakupa nini? Eh? Kila saa mwanamke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ana kitu gani special ambacho mimi sina? Hmm?
Kendi, umeshasema wewe ni mke wangu. Na mimi nafikiri unajua nini maana ya mke. Amenipigia simu mara kibao na wewe mwenyewe umekuwa unaziona hapa. Sijapokea. Je, kama nimepata tatizo yeye atajuaje? Au kama yeye ana matatizo mimi nitajuaje?
Yaani sikiliza. Ukienda huko, make sure unarudi hapa. La sivyo saini huo mkataba. Sifanyi kazi yote na wewe.
Kendi, lakini kwa nini unapenda kuniendesha kama hivi? Ulichukua unakitaka tayari tumeshakifanya. Kitu gani kingine sasa unahitaji? Ah.
Asante sana Sabra kwa kuniletea mwanaume kama huyu. Yaani anajua balaa, yaani siwezi kumwacha kabisa.
Yaani kama hutoniambia, mimi nitakusaidia vipi?
Hamna mama, unajua Chanda imebadilika sana. Nahisi ananisaliti. Tena kibaya zaidi nahisi ananisaliti na rafiki yangu.
We mtoto, unajua kuhisi ni dhambi. Kitu gani unafanya mpaka unahisi hivyo?
Huwezi amini mama. Ana mwezi mzima hajanigusa. Na ukimuuliza kisingizio anadai amechoka. Sawa, inawezekana kweli amechoka, lakini mara nyingi nampigia simu hapokei. Yaani amekuwa tofauti sana.
Umejaribu kufanya upelelezi wowote?
Hapana. Hivi unaweza ukaamini simu yake imebadilisha password? Yaani simu zake zote kabadilisha password. Hivi upelelezi mimi naufanya naanzia wapi?
Huo mtihani. Okay, sawa. Nitakupa mbinu nijue jinsi gani cha kufanya.
Mama, sasa tutafanya nini?
Wewe niachie mimi.
Sawa. Mango. Mambo. Ah, nimechoka. Za hapa, mbona umekasirika baby?
Unatoka wapi sasa?
Nimetoka kwa mama.
Unasemaje?
Nimetoka kwa mama mume wangu, kwani kuna shida gani?
Unasemaje?
Nimetoka kwa mama mume wangu, kwani kuna shida gani?
Tangu lini ukaenda kwa mama yako bila kuniomba ruhusa?
Sasa mimi napiga simu zangu upokee, utegemea na kuagaje?
Oh, okay. Kwa hiyo vitu ambavyo mimi nakuuliza hapa havina maana, ndio maana unaamua kubadilisha mada, si ndio?
Bana, au mawazo yako mengine, afu mimi wala sina muda wa kusikiliza.
Sikiliza. Nakuuliza maswali yangu na sitaki uondoke kabla sijamaliza kuongea.
Okay.
Ulikuwa wapi? Nijibu sasa hivi la sivyo nitakuzingua.
Baby, nilikuwa kwa mama, mbona unanifanyia hivyo? Afu mimi sitaki kugombana na wewe bwana sasa hivi. Ah.
Nasemaje?
Alafu sijui na shida gani? Mbona simu zangu hazioni au dharau tu? Ah.
Wewe yupo na mkewe huyo. Alikuwepo hapa, kazugazuga hapa akasema leo anahitaji kukaa na mkewe, apumzike, aenjoy kamisi mke wake. Kazi iendelee kesho.
Mbona unajieleza sana? Kwani nimekuomba unihadisie hizo stori zako? Mm?
Sasa mbona kama una hasira? Huyo mume wa mtu. Wewe Sabla si rafiki yako wewe. Acha mitamaa. Una tamaa wewe.
Unajua mimi nitakupiga mibao. Nahisi unajua hasira zangu waga nani napagawa, sijui unanielewa.
Sikia. Mbona hata mimi handsome eh? Niangalie basi eh? Niangalie eh? Baby, kama wewe unataka mtu kama mimi eh? Baby unahitaji maspanking, machoking eh? Hauhitaji stress, njoo kwa mtu kama mimi eh? Si umeniona? Papi, mananasi, kinilamba. Uniache.
Hivi unajielewa unachokiongea? Unatia hasira, unatia kinyana, unavyojilambalamba utazanishia mbuzi vile. Ha? Lione.
Unachekesha. Tafuta kazi ya kufanya.
Mwanaume mzima ovyo umekaa tu kama mwanamke umbea umbea tu.
Utakiwi king'ang'a.
Nani huyo? Anagonga saa hizi. Za nyumbani.
Nzuri.
Vipi, uko poa?
Niko poa.
Karibu.
Au karibu.
Nataka nikuletea nini? Juice, maji au bia?
Labda maji kidogo.
Maji. Okay. Karibu sana. Nimeshtuka kuona saa hizi.
Hata usijali, si nimemkumbuka rafiki yangu.
Okay.
Alafu Chane, bwana kupigia simu zangu hutaki kupokea. Unajua madhara ya hichi ambacho nakifanya? Mm?
Candy, please. Hapa naishi na mke wangu. Sitaki kuona drama yoyote inaendelea, tafadhali. So what? Ni kitu gani unachokihitaji hapa?
Nisikilize vizuri. Mimi sina chochote cha kupoteza. Nitamwambia mke wako kila kitu ambacho mimi na wewe tumekifanya, ili ujue kwamba niko serious na hii issue. Sijui unanielewa?
Okay, baby.
Ah, thank you.
Karibu.
Oh, mi nipo chumbani napumzika kidogo.
Ah, okay, basi sawa, hamna shida.
Umekimbia wageni?
Nimechoka sana, please.
Hata hivyo anachoka sana na kazi, unajua mume wangu. Yaani anafanya kazi muda mwingi kiasi kwamba yani anahitaji kabisa muda wa kupumzika. Niambie baby. Yaani nimeshtuka kuona usiku. Vipi unalala?
Hata silali rafiki yangu, yaani hapa nikaona tu nije nikutembelee chap, then nigeuze nirudi nyumbani.
Mbona kama saa hizi ni usiku sana?
Achana na mambo ya usiku bana. Una wasiwasi na mimi. Nitabolti chap nafika nyumbani.
Haya bana, hata hivyo ni vizuri maana huwaga nakosa kupiga naye story.
Wewe mwenyewe kuja kwangu mpaka uvutwe kabisa na manati ndo uje.
Unajua mume wangu alivyo mkali, hataki kabisa nitoke.
Ana wivu huyo balaa.
Yaani ana wivu hatari, hataki kabisa nitoke. Kutoka tu ugomvi.
Du. Basi tutaendelea hivi hivi kuonana. Actually ngoja mimi niondoke, nikuache. Siku nyingine nitakuja na kulala kabisa.
Okay. Nikusindikize mpenzi wangu.
Aya, poa.
Baby bana, amka nakumisha. Baby. Baby bana.
Mimi nimechoka, niache nipumzike.
No, please.
Napumzike, nimechoka.
Baby.
Nichoke, niache nipumzike, nimechoka na kazi.
No.
Please, kesho.
Nimekumisi.
Kesho, kesho.
Nataka sasa hivi.
Babe, come on. Una shida gani?
Da,
Baby, hamna kitu chochote ambacho kinaendelea hapa tafadhali.
usisubutu. Hivi kweli Chande, haya ndo malipo unayonilipa mimi? Kwa hiyo kumbe nimekusogezea nyama. Rafiki yangu mimi. Chande,
Baby, lakini samahani nataka.
usiongee chochote. Unataka kuongea nini? Meseji nilizoziona, video mnazotumiana. Kwa hiyo ni kweli kabisa umelala na rafiki yangu.
Baby, kuna vitu vingi sana nilikuwa nahitaji nikuelekeze.
Utanielekeza nini? Nimeona chati zote, meseji zote, na ndio maana sasa hivi hauna hamu na mimi. Nikikwambia baby nahitaji nyumba, huna hisia na mimi kabisa, kwa sababu kumbe umepata sehemu ambayo unamaliza shida zako, si ndio? Kwa hiyo kunifanyia mimi hivi. Oh my God.
Please.
No, stop. Tena nisikilize nikwambie. Sikuogopi wewe wala huyo kende wako. Na hapa ninavyokuambia, ninamfuata. Na kitakachotokea usije ukanilaumu.
Baby, please.
Niache.
Niko poa, niko poa. Amna. Labda kesho ndo nitaingia studio. Hi guys. Jamani. Thank you for gift. Nitumie money again. Thank you. Thank you, thank you jamani. Guys, subirini. Tarudi soon. Kuna kazi nafanya. Sasa hivi narudi. Baadaye.
Mbona uko hivyo? Kuna shida?
Mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo uliona itoshi mpaka utembee na mume wangu. Ulizani sintajua? Yaani mimi nimekutengeneza uwe maarufu, kumbe namtengeneza adui yangu namba moja, si ndio? Eti Kendi, kweli umeamua kunifanyia hivi bila haya? Yaani bila huruma, bila hofu.
Oh, kumbe umeshajua. Basi haina haja mimi kukuelezea chochote. Yaani tu kiufupi, mimi Chande nampenda sana na siwezi kumwacha. Sijui umenisoma.
Kwa sasa ni mapenzi na sio kazi tena, si ndio? Oh, wow. Labda nikwambie kitu kimoja binti. Chande nitakuachia, lakini sio kirahisi kama unavyodhani. Yaani sio kirahisi umtoe kwenye mikono yangu, kirahisi rahisi tu kama unavyofikiria. Ninakuachia Chande, ila cha moto utakiona, ama zako ama zangu. Kahaba wa zamani wewe.
Eti yupo kahaba wa zamani. Ha? Kwenda huko, hebu usinitishe mimi wewe.
Sabla, toka umefika shogangu ni unalia tu. Sasa unadhani sisi tutajuaje sasa kinachokusumbua? Hem, tuelekeze basi nini kinachokusumbua.
Yaani mwezi amini, Chande amenisaliti.
Wewe.
Nimekuta meseji na video ametumiana za utupu.
Sasa huyo ambaye alikuwa na chati naye unamjua?
Tuambie kwanza ni nani?
Huwezi amini ni Kendi.
Kendi? Pole sana rafiki yangu, lakini tulikwambia Kendi sio mtu wa kuaminika kabisa. Unaona mambo aliyoyafanya sasa. Hebu tuambie sasa unafikiria nini na unafanyaje?
Yaani hata siamini.
Pole sana rafiki yangu. Kumbe huyu mtoto ni nyoka hivyo eh?
Yaani kama kaamua kumchagua Kendi. It's okay.
Hapana.
Mimi hapa niondoke tu nyumbani.
Hapana. Punguza pressure kwanza.
Nimeumia.
Mambo hayaendi hivyo. Punguza hasira, kaa hapa utulie.
Hata kama ingekuwa ni wewe. Umeona kilichotokea rafiki yangu? Nimemkutanisha na mume wangu afanye kazi. Ni kama vile tu kumpatia riziki. Anaamua kunifanyia ukatili wa design kama hii.
Pole.
Okay. Mimi nimekuja tu kuambia, lakini nimeshachukua kila kitu changu na hapa naondoka nyumbani.
Kwa nyumbani kwako kule umeondoka?
Nimeshaondoka, nimebeba kila kitu changu.
Lakini usichukulie hasira. Angalia kitu gani unafanya cha maana. Usipaniki. Pole sana rafiki yangu.
Poa vipi bro, mbona unaonekana kama uko sawa, nitoka umefika umemute yani. So poa mzee. Shida nini?
Vipi ofisini, kila kitu kiko sawa?
Ya kaka, kila kitu kiko poa yani. Yaani fresh yani. Sema nini kaka? Bwana mimi kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Samahani kama nitakuwa naingilia personal stuffs zako, lakini acha tuwekane wazi yani, kwa sababu haijakaa poa. Nazungumzia mahusiano yako na Kendi. Kaka, tukatazi kupenda tena kwa mtu yoyote unayemhitaji wewe, lakini tuangalie, tubalance baadhi ya mambo. Mahusiano yako na Kendi yamekuwa open sana, kila mtu anazungumza. Wewe mume wa mtu kaka, shemeji akijua hiyo mbaya, au ndo nataka tuonekane mashemeji tena wanafiki? Hebu angalia mzee wangu, haiko poa kabisa.
Nimekuelewa. Unajua situation ambayo niko nao ni ngumu sana sana. Sijui ni jinsi gani naweza nikafanya ili nijikomboe. Ulichokisema kwa sahihi. Kwa sasa mke wangu ameshajua kila kitu.
Hauwezi kuamini amenifumania na kila kitu anajua kinachoendelea. Brother, kitu alichonifanyia Kendi ni kikubwa sana. Sidhani kama kuna mwanaume yoyote yule angeweza kutoka katika mtego ule.
Nini naoma sikia. Wewe usimchague mkeo, Kendi anakupa nini bro? Achana naye.
Kuna kitu sema huwezi kujua. Kendi amenibananisha. Mwanzo aliniambia kwamba kama sitakuwa na yeye basi hatosaini ule mkataba. Wewe unafikiri mimi ningefanya kitu gani? Kiukweli mimi nampenda sana mke wangu. Na hii situation ambayo unaopitia sasa hivi inanitesa sana kwa sababu sijui hata jinsi gani naweza nikamwongea mke wangu aweze kunielewa. Sijui.
Ah, pole sana kaka. Mimi nakuelewa, yaani nakuelewa, yaani hiyo situation unaipitia ngumu. Ila bro, mimi na imani. Lenye mwanzo alikuwa sikuwa na mwisho. Mimi na uhakika una plan. Angalia una fix vipi. Hapo kakubananisha yani. Tena kakubananisha haswa, uchomoki mzee wangu. Ah!
I have a plan B.
Asayo ndo maneno. Iweke mezani.
Toka umefika mwanangu, ni mtu wa kulia tu. Sasa kama uongea ambacho kimekusibu mimi nitajua vipi mwanangu? Nitajua kitu gani ambacho kimekusibu kweli?
Huwezi amini mama. Chande amenisaliti. Kumbe nilichokuwa nafikiria sio uongo. Tena kibaya zaidi, amenisaliti na rafiki yangu.
Mungu wangu. Kwa ndo akafikia mpaka tu mpaka ameamua kuachana.
Hatujaachana, ni mimi nimechukua maamuzi ya kuondoka. Mama, talaka yangu itafuata nyumbani. Mimi sitaki tena.
Acha kulia mwanangu. Hapa ni nyumbani kwenu, hujaua. Chukua begi lako, nenda chumbani kwako. Huyo Chande mwache. Nitapambana naye mimi.
Nimeumia sana mama.
Oi mwanangu.
Kendi, sikiliza. Hakuna kingine ninachotaka kujua, hii mimba ni ya nani?
Itakusaidia nini sasa ukishajua?
Ninachotaka kujua, nani mhusika wa hiyo mimba?
Unataka kujua ili iweje?
Kendi, tusizinguane. Sina muda wa kupoteza kabisa. Ninachotaka kujua mimi, hii mimba ni ya nani? Kwa sababu mimi na wewe hatujakutana kimwili mwezi mzima. Kwa hiyo ninachotaka kujua, hii mimba ni ya nani?
Wewe vipi babu? Tusizinguane. Nishakwambia mimba ni ya baba mwenye mtoto. Kwa hiyo unatakaje?
Kendi, unajua nitakuzingua. Usione mimi nacheza hapa. Ninachotaka kujua mimi, hii mimba ni ya nani? Na si kitu kingine.
Utanizingua? Anza kwanza kwenye kulipa kodi. Nijue basi kama wewe mwanaume kweli. Eh? Unajua tu kubwabwaja ila kulipa kodi hujui. Basi acha wanaume wenzako wakusaidie majukumu.
Oh. Kwa hiyo tokea uwe modo uonekane kwenye mitandao hivi, unajulikana julikana, umejiona umemaliza, si ndio? Imekuwa wewe ndio unalipa kodi hapa ndani, sio mimi tena, si ndio?
Kwani mwezi huu nani kalipa kodi? Si mimi nimelipa au?
Kwani tuna mwaka ngapi ndani ya hii nyumba mpaka unaniambia mwezi huu? Sikiliza Kendi, hakuna kitu kingine nahitaji. Nataka kujua nani mhusika wa hii mimba. Nakupa siku 3. Tofauti na hapo tutazinguana. Kendi, nitakuzingua.
Sabra.
Sabla! Sami vipi ndugu yangu? Bwana nimefika nyumbani hapa. Nimejaribu kumtafuta mke wangu lakini simuoni. Na mbaya zaidi nampigia simu lakini hapokei. Yaani sijui kuna shida gani, sijui yani nifanye nini. Listen bro, mimi nakuja ofisini hapo tuzungumze ili at least nipate hata ushauri nijue nafanya nini. Yaani kichwa changu hakiko sawa kabisa. Nimevuruga kila kitu yani. Poa bro. Hayo ni maamuzi yangu ambayo nataka kuyafanya. Najua mimi nashindwa kabisa kuelewa, sijui mke wangu yuko wapi. Bro, nahangaika nyumbani, nampiga simu hashiki. Bro, haya mateso nayopitia mimi siwezi kuyavumilia. Nimejaribu kumtafuta kila mahali lakini wapi. Sami, sitaki kuomba tena ushauri kwako. Maamuzi ambayo nataka kufanya sasa hivi, sitaki kusikia kitu chochote kile kuhusu Kendi. Nataka nirudi kwa mke wangu, nimtafute na nimuombe msamaha, full stop.
Da. Bro, una uhakika na maamuzi yako? Ujue tunaongelea hatima ya kazi yetu juu.
Hatima ni kitu gani? Kwa hiyo mimi napoteza familia yangu kisa kazi? Hapana. Kama Mungu amepanga mimi kupata kazi, basi nitapata sehemu nyingine. Kama Mungu amenipangia mimi nifanikiwe, basi nitafanikiwa. Lakini kama siwezi kumwacha mke wangu akipotea. Never. Naenda kumtafuta mke wangu.
Fresh brother. Sema kila la heri. Mimi niko pamoja na wewe. Furaha yetu sio pesa. Furaha yetu familia, au sio? Na mimi nachukua mfano wako, siku zote ndio umekuwa unaniongoza. Kwa hiyo mimi bwana, bless, kila la heri brother. Wewe nenda kamalize matatizo. Wewe Kendi achana naye. Fresh yani. Kilo peace yani.
Kitu kingine, sihitaji kumwona tena hapa kazini. Atafute studio nyingine ya kupiga picha.
Sasa mwanamke wako mwenyewe unamjua yule pale ana gubu.
Full stop.
Sawa. Haya ndo mambo mimi siyataki. Jumba bovu lote limenidondokea mimi. Kendi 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 si chura kama chura wengine tu.
Hi guys, usisahau kutap tap screen, umesikia? Kama hujanifollow make sure unanifollow. Yeah, leo kuna kitu nataka niwaambie very special, kwa hiyo muwe makini. Usitoke kwenye live yangu, sawa? Yeah, usitoke kwenye live yangu. Kwanza subiri watu wapande wafikishe kwanza, hata nifikishe 1K then nitawaambia big news. Nilikuwa busy kidogo, ndio maana leo nimeingia live. Wapi wewe? Yaani wewe waga muongo muongo tu, sio mkweli.
Kendi. Kendi.
Vipi wewe?
Ina maana umegoma kabisa kuniambia muhusika wa ujauzito.
Kwa hiyo nikikwambia utafanya nini kijana? Kula kulala.
Kwa mimi kijana kula kulala, si ndio?
Ndio maana yake.
Okay. Nisikilize vizuri. I'm done with you. Sasa nimefanya maamuzi ya kiume. Naomba uende ukanichukulie kila kilicho cha kwangu. Niendelee kukuacha uishi, Mrs. Queen.
Basi mimi nikojua tuingie kitu cha maana. Kumbe kubeba matambara yako tu na kuondoka. Kwanza mimi nilikosa kuwa na mtu kama wewe. Mwanaume ambaye hueleweki. Sijui unanielewa. Okay, ngoja nikakuchukulia matambara yako. Pisha huko. Ah, begi lako ile hapo. Lingine liko pale sebuleni. Ondoka.
Nisikilize Kendi. Kuna siku utatamani dunia ifunguke ili uingie.
Nenda bwana, mwana kwenda, nenda, nenda. Yaani sijui wanaume wengine wakoje. Kwa hiyo najua mimi nitatishika. Guys, Kendi tumesikia una mimba. Sina mimba bwana, huyo mjinga fulani vitu anaongea tu vitu nonsense. Yeah.
Kwa nini unapokea simu zangu? Shikamoo mama.
Kuwa nayo pate yako. We baba mshenzi sana wewe. Hao ndo malipo ya kumfanyia mwanangu eh?
Sio hivyo mama. Tafadhali naomba mnipe dakika 10 tu nijielezee. Kama hamtonielewa basi nitaondoka kwenye maisha yangu na sitarudi tena.
Sabla, hebu tumsikilize mwanangu, labda hana uongo mpya leo.
Mama, wewe una voice ana lipi la kusema? Msaliti mkubwa huyu. Mama, huyu ni msaliti na ni muongo. Hana jipya. Unafikiri ataongea kitu gani?
Kaomba muda, hebu tumsikilize.
Mama, lakini ukweli ni kwamba nampenda mke wangu kuliko mtu yoyote katika ulimwengu.
Mimi sina cha kupoteza. Vipi kuhusu wewe? Ha?
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, siwezi kusaini mkataba wowote wa mimi na wewe kufanya kazi.
Kendi, lakini kwa nini unafanya mambo yote haya? Unajua kwamba hii kazi nimeipigania kwa muda mrefu sana.
Najua sasa machaguo ni haya mawili. Unichague mimi tutoke kimapenzi, tufanye kazi, au umchague mke wako mchukuane mkafanye kazi.
Kendi, lakini haya yote hayakuwa makubaliano yetu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Unaongelea nini wewe? Unaongelea nini kuhusu makubaliano? Eh? Haya sio makubaliano tena.
Pole sana baba, lakini haya yote ni makosa yako. Laiti ungemshirikisha mkeo, Haya yote yasingetokea. Umemsikia mumeo mwanangu. Kosa sio kosa. Naomba msamehe mumeo, mkaishi upya tena.
Najua nimekukosea sana mke wangu, lakini haya mambo yote ambayo yametokea kwetu ni kama funzo tu. Nimejifunza vitu vingi sana. Najua nina deni kubwa sana kwako la kulipa. Nina deni la kuhakikisha kwamba haya mambo yote ambayo yametokea ilikuwa ni bahati mbaya tu. Samehe. Samehe sana bro.
Si umesema hii hapa ya mwisho hiyo?
Hebu rudisha hii, rudisha hii.
Hii hapa.
Eh. Sasa sikia, hii utaikata hapo chini kidogo, sawa?
Baridi.
Alafu utaicrop hivi ili iwe kubwa kidogo, si unajua?
Hapo hapo.
Sasa hiyo pige vizuri mwanangu, si unajua mauzo.
Fresh, haina noma.
Basi fresh mwanangu, hizo zote tano mimi nazipitia baadaye.
Poa poa.
Baridi. Waje mzee.
Mambo vipi?
Kaka.
Ah, bro.
Niambie ndugu yangu.
Da, kama kaa.
Kama kaa.
Fresh, karibu.
Mishi zinaendaje?
Kama kaa.
Una mpya gani?
Ah, mwanangu. Hapa bwana kuna mambo mawili. Moja baya, moja zuri. Blaza Kendi kazingua. Ujauzito wake umeharibika. Ya, inasemekana kwamba alikuwa na mwanaume, yule mwanaume wake kamtilia madawa kwenye kinywaji. Sasa baada ya kumtilia madawa kwenye kinywaji, si unajua Kendi anapenda kwenda live, kumbe muda tukio lote linaendelea nini, yeye yuko live. Kwa mimba imeharibika, kwa kazingua, watu wameongea sana yani. Kwa hiyo kazingua yani.
Ise. Anyway, achana naye. La pili lipi?
La pili, bwana hapa nimepokea simu kutoka kwa wale jamaa zetu wale Classic Entertainment. Wanasema kwamba kutokana na kashfa ya Kendi wameamua kusitisha mkataba, wakimaanisha kwamba Kendi sio modo wetu tena, hawahitaji tufanye naye kazi. Na zadili ni kwamba tuna siku mbili tu tunatakiwa tumpate modo mwingine.
Alhamdulillah.
Kaka.
No, siamini macho yangu unajua. Mwanzo nilikwambia mimi kitu. Ndugu yangu, Mungu akipanga ufanikiwe, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kupinga. Umeamini sana maneno yangu?
Amini kaka.
Shout out bro. Oh, balaa bro.
Ndio hivyo. Kwa hiyo tuna siku mbili tunatakiwa tumpate modo mwingine. Lakini mimi na wazo
Weka wazo, weka mezani wazo.
tumtumie yule Aziza yule.
Aziza? Vipi chizi hao?
Natania bwana. Tuangalie modo mwingine katika modo wetu yani.
Wewe umenichanganya unajua. Yaani tunatoa bomu tunaingiza bomu wa machozi kabisa utuue. Oh, sio poa.
Ndio hivyo brother.
Tuseme asante Mungu ndugu yangu.
Asante Mungu. Bwana fresh basi kondo hivyo shughulikia siku mbili wametoa wale washikaji kwa sababu kazi inahitajika kwa haraka sana. Na mimi niko resi, bora tu amerudi. Sema naona mambo sio mabaya.
Hey bro, wife si unajua? Nataka nipoteze mambo yangu bure. Wewe endelea hapo. Mwanao akapiga pala leo unamrekebisha.
Basi unajua vijana.